Wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Hali na mali anaita katika Yesu nabarikiwa, nikimngoja kwa subira, wema wake utanitosha. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, habari za jioni. Pende kuchukua fursa hii kuwa shukuruni nyote kwa kuja kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya. Ndicho Bwana anachotafuta kwetu katika juma hili, na ataendelea kutusaidia kila mmoja sawasawa na vile mbingu zinavyohitaji kufanya. Shukuru sana kwaya ya Dovya na kwaya nyingine ambao wamemsifu Bwana kwa njia ya nyimbo leo. Bwana awabariki sana. Nisome fungu ambalo ni tangulizi kwa somo la jioni ya leo. Kama ilivyotangazwa hapo awali, kichwa cha somo letu jioni ya leo, njia panda sehemu ya kwanza. Hivi na watu au nimebakia peke yangu? Njia panda sehemu ya ngapi? Kwa hiyo ina maana kuna sehemu ya pili, ikibidi sehemu ya tatu, kama vile Isidingo ambayo haijawahi kuisha tangia nimeanza kuiona. Maana mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu nililolichagua kama tangulizi ni kitabu cha Yohana sura ya 14 aya ya 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Makambi Himo 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu jioni ya leo ni kukuonyesha njia ya kiroho, mahali utakapokwenda ili itangazwe umekwenda pamoja na Yesu. Maana waweza kuwa unaenda tu, kumbe unatembea njia yako. Unaimba na kaza mwendo mbinguni, kumbe unakaza mwendo kwenda jehanamu kwa kilomita 20, kilomita 200 kwa saa. Jambo la kusikitisha sana. Basi na tuombe tunapokwenda kujifunza somo hili. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana. Asante kwa zawadi ya uhai na asante kwa zawadi ya neno lako. Kwa kweli neno lako linatuweka kuwa huru, na kwa namna hiyo njia tunayoipita, kwa sababu imeongozwa nawe Mfalme kwa neno lako, tunaamini utatuongoza salama. Na hata jioni ya leo, kwa muda mchache huu wa tafakuri hii fupi, tangulia pamoja nasi ukituonyesha njia, ili tunapokwenda tukapite katika njia na mapito sahihi. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lake Yesu, amina. Imesemwa mahali fulani na mwandishi mmoja ameandika ya kwamba badiliko la utunzaji au badiliko la sheria ya Mungu limefananishwa na mtu ambaye anafanya mazoezi ya kubadilisha vibao vinavyoelekeza barabara watu wanakopita, hususan wanapofika njia panda. Na kwa namna hiyo imetokeza upotevu mkubwa. Upotevu huu wa watu waweza ukapotea ukiwa kanisani, waweza ukapotea ukiwa mitaani, waweza ukapotea mahali popote. Ndiyo maana kuifahamu njia ya kweli ni mada ambayo ni muhimu, hususan watu wanapofika njia panda. Haleluya! Hapa Moshi tuna njia panda ya kwenda wapi na wapi? Naam. Mchungaji Michael amesema washiriki wake wakijibu maswali wakati wa kambi hili watafutwa ushirika. Basi tunzeni ushirika wenu. Naam. Yaani njia panda ninayoifahamu ni hiyo hapo ukitokea Moshi. Unataka kwenda Dar es Salaam. Ukicheza utanyooka kwenda Himo. Si ndio hivyo?
Sasa pale pana kibao kimeandikwa kabisa, hii njia inakwenda Dar es Salaam, hiyo unaelekea Himo, kisha mpakani, alafu unakwenda Mombasa. Sasa zoezi la kubadilisha sheria ya Mungu linafanana na bidii ya wakala anayeitwa Shetani anayekwenda kubadilisha vibao. Badala ya kukuelekeza kwenda Himo atakuelekeza kwenda Dar es Salaam. Badala ya kwenda Dar es Salaam atakwambia sasa unakwenda Himo. Kwa hivyo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa duniani hujapata kuona, wa viwango tofauti tofauti. Na jioni ya leo tutaangalia viwango vichache tu ambavyo vitakuwa mbaraka kwetu tunapojua kabisa unapofika njia panda ya kiroho ni njia gani ushike ambayo Bwana anatamani uende pamoja naye kwa jinsi ambavyo haitakuwa ya kawaida. Njia panda namba moja, nimekwambia ziko njia panda nyingi. Leo tutazifanya kama sehemu ya kwanza, Mungu akitujalia kesho hatimaye mpaka ziishe. Na kama zitaisha wiki hii, Pastor Kerenge na timu yako, kambi litaendelea wiki ijayo kwa mamlaka tuliopewa. Dovya wananiangalia, mchungaji, tutawacheni na kambi lenu. Hamna kuondoka mtu hapa. Mpaka kieleweke. Haleluya. Tunataka kwenda kwa wokovu, na nimewapongeza sana Dovya, nikamwambia hata kambi lenu la nyumbani hamtahudhuria vizuri kama hili. Komaeni kwa hili. Lile litakuja, sio limeshalifanya au litakuja, mimi sijui. Bado. Na sisi Wahimo tutazamia tu huko. Sio wao wanazamia tu huko au vipi? Kwaya gani ya Moria inataka kuzamia tukienda huko? Hawataki. Ha, ile pale ya Moria. Jamani tualikeni Moria, mkuu wa msafara mimi. Sasa ndugu zangu, kwa unyenyekevu mwingi imegundulika wazi ya kwamba kumbe hata humu kanisani ndani, humu ndani kuna vibao ambavyo vinapaswa kuangaliwa kwa makini, maana kuna njia panda nyingi za ufahamu wa neno la Mungu katika mapito haya ya kiroho. Njia panda namba moja ni ile njia panda ambayo wengi wanadhani wanaifahamu, kumbe hawaijui. Na hiyo haitwi kitu kingine, inaitwa dhambi. Inaitwa nini? Dhambi ni njia panda namba moja, kwa sababu wengi ukiwauliza dhambi ni nini, watakwambia dhambi ni uasi wa sheria. Mimi nitakwambia sawa, hilo ni fundisho tunalolitoa kwenye darasa la furaha. Mbona mnaniangalia? Kwa kweli profesa mmoja aliposimama tukadhani tunaelewa anachotaka kwenda kusema, kumbe tulikuwa tuelewi. Alipouliza, je, mtu akikuuliza dhambi ni nini, halafu akakwambia usiseme uasi wa sheria maana najua, utasema dhambi ni nini? Tukang'aa macho. Maana tunajua tu ya kwamba Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 4 inataja dhambi ni uasi wa sheria. Tukabakia hapo. Kumbe hiyo ni njia panda namba moja. Tena hata ya waliomo kanisani wanaelewa kiduchu kuhusiana na swala zima la dhambi. Na kwa sababu unaelewa kiduchu au kidogo kuhusiana na swala la dhambi, kwa hiyo unajidhania kwamba unatembea kwenye njia sahihi. Kumbe unatakiwa kuwasha taa mara moja na kuelewa inavyopaswa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanisikiliza mpaka naogopa. Nipunguze kuongea kidogo. Niendelee. Kumbe nimeamsha usikivu ya kwamba inatupasa tuelewe kwa ziada mahali popote panapotajwa kwamba ni dhambi. Na kwa kweli Wakristo wengi wanatamani kuokolewa, lakini wana elimu kidogo kuhusiana na maneno mawili. Moja, kuhusiana na dhambi, alafu na wokovu. Maana hayo ndio maneno mawili ambayo yamebeba Biblia nzima. Dhambi na wokovu. Yaani dhambi tatizo mwanadamu ameingia, na wokovu ni ufumbuzi wa Mungu kwa swala zima la shida ya dhambi. Na Yesu anapotuongoza kwenye wokovu ndipo tunasema tunakwenda na Yesu zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinginevyo tunajidanganya. Sasa nisikilize. Yakobo sura ya 4 aya 17, utasoma vitu vingi na nitakuelekeza tu, kama unataka kuandika andika, sitakusubiri usome. Mimi nitakwambia tu kinachoelezwa pale. Yakobo sura ya 4 aya 17 anasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, Kwake huyo ni dhambi. Aha. Kwa hiyo kutenda jema, kutenda wema, usipotenda wakati unajua hili ni utendaji wa wema, kwako ni dhambi. Kwa hiyo ni zaidi ya kushika sheria. Imekaa sawa? Ukijua kuwahi shule ya Sabato, ya kwamba kuwahi shule ya Sabato ni jambo jema, lakini unakuja kwa kuchelewa, halafu uko comfortable, halafu uko na amani moyoni, nina wasiwasi na wewe njia unayoipitia. Maana umeambiwa kabisa kila jambo jema unalolijua ukilitenda vema, usipotenda umefanya dhambi. Yakobo 4:17 ni Biblia yetu hii inayotuonyesha njia. Haleluya! Mpaka hapo nimewagombeza? Aha! Ukijua ya kwamba kumpatia chumvi jirani ni jambo jema, wewe usipompa umefanya dhambi. Mama mmoja akasema, mchungaji, sema utakachosema, jirani yangu kazidi, asubuhi anakuja kuomba chumvi kwangu, mchana chumvi kwangu, nimpe tu. Nasema mpe. Haleluya. Mama mmoja akaingia kwa dhambi namba 2 kwa sababu hataki kufanya wema, akasema imeisha. Kitoto chake kisichojua kutenda dhambi kikakimbia kwenda kubeba kopo. Haleluya. Hapa mama anasema imeisha, katoto kanasema na hii hapa je? Utampa chumvi jirani? Utampa? Ajuaye kutenda jema asitende, kwake huyo ni dhambi. Mtagundua ya uwazi ya kwamba hatujatenda mema ipasavyo, japokuwa tunaimba na kaza mwendo mbinguni, ijapokuwa tunaimba Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, wema tumeacha kuutenda, jambo ambalo Bwana anasema yapaswa tulitende nalo. Mtu mmoja ameacha kumwazima jirani yake pasi kwa sababu kila akimwazima pasi akirudisha anarudisha pasi bila mkanda. Punga mkono kama hata kama una jirani wa sampuli hiyo, anakurudisha pasi bila mkanda, kanunue mkanda, weka, akija kuwazima mpe. Haleluya! Na Bwana amewaweka majirani hao makusudi watutengeneze ili tufae kwenda pamoja na Yesu. Haleluya! Ndiyo njia panda ya kutokutenda wema imezidi, imezidi ndugu zanguni. Wengine wanafanya biashara na majirani zao, wanafanya biashara na marafiki zao. Hatujitambulishi kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, maana biashara zetu zinapaswa zifanyike inavyotakiwa kufanyika, na kwa namna hiyo tumejificha, tumeficha nuru, tumeacha kutenda hilo jema, kuonyesha nuru kwa wengine kwamba sisi wafanya biashara, lakini tunafanya biashara kiroho. Basi kama haitoshi nisonge mbele kidogo. Hapa ndipo nimeshangaa. Warumi sura ya 14 aya 23 sehemu ya mwisho inasema, aha, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Ameanza kwa maneno mengine, nimechukua sehemu ya mwisho. Kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Anataka kusema nini hapa Mtume Paulo? Mtume Paulo anasema hivi, kumbe kila jambo likitendwa bila kuazimiwa moyoni, jambo hilo ni dhambi. Natoa mfano au niache? Na kwa mfano wa kwanza, nakupa mifano miwili tu yatosha jioni ya leo. Mfano wa kwanza ni Mwanzo 3 mstari wa 6. Mwanzo 3 mstari wa 6 inasema, na mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Tuko pamoja? Wameniacha watakatifu wa Bwana. Niko na ninyi. Pale inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akafanya nini? Akala. Watu wa Himo, tuko pamoja? Jambo la kwanza lililoainishwa hapa kwa mwanamke ni kutamani. Kweli ama uongo? Alifanyaje? Jamani, alifanyaje? Alitamani. Kutamani ni si, kupo hapa moyoni, si ndio hivyo? Kwa hiyo kitu cha kwanza alifanyaje? Usitaje, ugusa tu hapa. Alifanyaje?
Usitaje, we gusa hapa, alifanyaje? Alifanyaje? Kutamani iko wapi? Iko hapa moyoni. Halafu akachuma. Kuchuma ni wapi? Si hapa mkononi, eh? Sasa swali linauliza hivi, hapo kati ya kutamani na kuchuma dhambi iko wapi? Iko kwenye kutamani au iko kwenye kuchuma? Ndiyo, wasikilizaji wengi wanakubaliana nami ya kwamba kumbe dhambi iko wapi? Jamani, niko na watu kweli, namaliza sasa hivi jamani, eh? Dhambi iko wapi? Moyoni hapa. Kwa hiyo hapa mkononi ni nini? Umeamua vema, dhambi iko moyoni. Swali, mabaraza ya kanisa yanashughulikia kipi? Yanashughulikia hapa, yanashughulikia hapa. Na kwa hiyo unataka kuniunga mkono ya kwamba kumbe wengi wetu kwa sababu sikiliza pale, kila tendo lisilotoka katika imani, wapi? Lisilotoka wapi? Moyoni ni dhambi. Kwa hiyo pale kinachosemwa ni kweli, dhambi iko wapi? Na mabaraza ya kanisa yanashughulikia nini? Kwa hiyo yamewacha wa dhambi, yanashughulikia matokeo. Ndiyo maana ukisema ya kwamba nitakwenda na Yesu isivyo kawaida, ni lazima ujue na kutafakari mambo ya wapi? Ya moyoni unayoazimia. Kwa hiyo kwa tangazo hilo, kuna watu wengi wana ushirika kwenye kanisa lakini hawana ushirika na Yesu. Punga mkono kama unanipata. Hapa inataka maazimio binafsi ya dini ya moyoni, ya kwamba kila unachoazimia kinapimwa tokea humu. Huko ndiko kwenda pamoja na Yesu. Kama haitoshi, nikupe mfano namba 2. Mwanzo 22 aya 16. Poleni. Unajua si kwa nini nawapa mafungu mengi. Mafundisho mengi na mafungu mengi, eh? Mahubiri lina fungu moja. Kwa hiyo sasa hivi nimefundisha katika mtindo wa kukubalia kwamba nimehubiri. Mwanzo 22 aya 16 anasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Hii story mnaifahamu vizuri. Huyu ni Ibrahimu katika mlima wa nini? Wa Moria, alipoambiwa kwenda kumchinja mwanawe. Kwa ufupi, hivi Ibrahimu alichinja au hakuchinja? Dini mbili tayari. Dini ya kwanza inasema alichinja. Dini ya pili ambayo na mimi naikubali inasema hakuchinja, maana aliyeshuka naye pale alishuka mtoto wake, kwani alishuka na nani na kimzuka. Na aha! Kwa hivyo ukirudi kwa kila kilichozungumzwa hapa ya kwamba hapa amesema na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kumbe Ibrahimu alikuwa ameazimia wapi? Moyoni. Na alipokuwa ameazimia moyoni, Mungu akahesabu ya kwamba Ibrahimu amefanya nini? Amechinja na wala hakumzuilia mwanawe. Haleluya! Aha. Wanawake wachoyo, salamu ziwafikie mahali popote pale mlipo. Wageni wanakuja, moyoni mdomoni unakaribisha, karibuni, karibuni, karibuni. Moyoni unasema wasile ugali, kumbe yana njaa, yanakula ugali, yanakata tonge mpaka inawekwa na trela huku nyuma. Wanakula alafu wanamaliza. Swali, huyu mama ametoa ugali hajatoa? Umeliwa haujaliwa? Hey, ndugu zangu, nataka niwaambie kila tendo lisilotoka katika imani lina hukumu yake. Na mimi naomba nitangaze ndugu zanguni, kutembea au kwenda na Kristo sio jambo dogo, ni jambo la thamani, ni jambo la kukana nafsi.
Sio dini ya nje nje tu. Kuna mama mkarimu bwana, wageni karibuni, karibuni tafadhali, ameweka chakula pale, karibuni, karibuni tafadhali. Wale wageni samahani, tunakimbia airport, asante sana mama kwa chakula chako, hatutaketi na kula. Mbinguni wanaonaje? Chakula kijaliwa, lakini mbinguni kimefanya nini? Kimetolewa. Na Mungu anaweka nini? Tiki. Sasa ukianza kufuatilia utakuta wangapi tunaimba na kaza mwendo mbinguni, lakini makusudio yetu ya moyo ni tofauti. Na hiki ndicho Yesu alichokifundisha kuliko mafundisho mengine yoyote. Anawaambia Mafarisayo, mnapendezesha makaburi, mnayapakaza chokaa, wakati ndani ni mifupa mitupu. Kusudio la Yesu ni namna ambavyo watu watabadilishwa kutokea ndani, na hiyo ndiyo dini ya kweli. Tutaendelea na dini za kuigiza, tutabakia njia panda. Kibao hicho cha kuionyesha dhambi, cha kuitambulisha dhambi miongoni mwa washiriki, ya kwamba dhambi ni uasi wa sheria, kwamba ni mambo yanayoonekana, maana sheria ni kitu kinachoonekana. Ni zaidi ya hicho, lazima tujue. Na Ibilisi amekazana kuzuia watu watakatifu wasijue, watakatifu wasijue, watakatifu wanabakia tu, nisipoonekana siku ya Sabato, wasiponiuliza, hapo ndo nitakuwa nimefanya vibaya. Nataka nikutangazie, hata kama ukiazimia lolote moyoni, likiwa baya mbingu zinahesabu huyu ni kosa, haendi popote. Likiwa jema mbingu zinatiki. Bwana Yesu asifiwe. Njia panda namba ngapi? Namba 1. Itoshe hiyo, tuendelee kesho. Niendelee na njia panda namba 2. Njia panda namba 2. Oh, ninyi mtanimaliza nyinyi. Dawa sitawauliza tena. Nimewagundua. Haya. Namba 2. Hapa ndipo ambapo natamani tutulize vichwa. Namba 2, njia panda namba 2 iliwakuta watu walioko nje ya kanisa wanauliza hivi, aha, ni kwa nini Waadventista wa Sabato wanajiita Wakristo wakati wameacha kusali Jumapili kama madhehebu mengine lukuki ya Kikristo yanayosali Jumapili? Je, ni halali kwa Waadventista wa Sabato kuitwa Wakristo? Na kwa nini wasisali Jumapili kama wengine? Hiyo umeona hiyo njia panda? Hamuitaki. Na iacha. Naam. Naam. Naam, hiyo njia panda. Hiyo njia panda. Kabisa kabisa. Hehe. Sasa hapa panataka mtihani. Imeonyesha hiyo njia panda, hata aliyepo humu ndani akimshika mtu aliyekosea njia, hata mwelekeza njia iliyo sahihi, hata yeye atakubaliana tu kwamba bwana, hata mimi sina uhakika sana kwa nini tunasali Jumamosi na sisi tunajiita Wakristo. Hata mimi sina uhakika. Imekuwa njia panda nje na ndani. Ndio maana kwa dakika chache hizi sitawauliza tena, mimi mtanisikia tunafunga uhubiri hapa, maana nyinyi mtanimaliza. Anasema kitu cha kwanza kutafakuri ni kutafuta kujua Wakristo ni akina nani. Maana hapa tangia mtu anazaliwa anajua Wakristo ni watu fulani, Wakristo ni watu fulani. Turudi kwenye maandiko ili tupate njia sahihi, twende na Bwana tukiwa na Yesu isivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo ni akina nani sasa? Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 26. Maandiko yanasema, hata alipokwisha kumuona wakamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Ndio, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Aha, kwa hiyo Wakristo ni akina nani? Wanafunzi. Nenda polepole. Nenda polepole. Usianze kung'ang'ana kwamba Wakristo ni siku hii siku ile. Tulia kwanza ujue Wakristo ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Aha, tusonge mbele kidogo. Aha, anasema Mathayo 28 aya 19 na 20. Anasema basi enendeni Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, ndiyo, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa ameongeza steji ya pili. Steji ya kwanza wanafunzi, steji ya pili ni wale wanaobatizwa. Wanaobatizwa kwa jina la Baba, malizia, na la Mwana, malizia, na la Roho Mtakatifu. Hao ndio wanafunzi. Halafu haitoshi kubatizwa, na anasema na kuwafundisha na kuwafundisha kuyashika machache machache machache. Aha, kumbe na kuwafundisha kuyashika mangapi? Yote. Aha, kwa hiyo Mkristo moja ni mwanafunzi, mbili ni aliyebatizwa kwa ubatizo wa unaojua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Halafu haitoshi kuishia hapo, inasema kwamba na kumfundisha kuyashika mangapi? Jamani, kumbe ndio Mkristo huyo. Habari ndio hiyo. Kumbe Mkristo hapa anatangazwa kwamba ni mfuasi wa Yesu Kristo na sio vinginevyo. Ukiitwa Mkristo, maana yake wewe ni mfuasi unayemfuata, unayekanyaga pale alipokanyaga Yesu kupitia kwa mafundisho yake na sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatua kwa nini? Kwa hatua bila kuacha. Kumbe habari za kweli za Biblia. Mkristo anafuatia habari za kweli za Biblia na kumfuata Yesu hatua kila hatua, na bila kusahau Waefeso sura ya 5 aya 10 anasema Mkristo wa kweli atahakiki nini kimpendezacho Bwana. Haleluya. Hivi nimebakiza watu au niko peke yangu? Nimebakiza watu, niko peke yangu kabisa kabisa. Kwa hiyo hapa Mkristo anayemfuata Yesu na kuhakiki habari njema ni hii. Kama kweli utakuwa Mkristo wa kweli, utafuata kile Mungu anachokitaka na anachokifanya. Kweli ama uongo? Jamani, kweli ama uongo? Hapo njia panda jamani, msipaangalie hivi hivi. Hoho. Sasa nikaanza kujifunza. Nilipoangalia Mwanzo 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, nikagundua Mungu anajitangaza ya kwamba yeye ni Msabato. Naam. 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 Mungu anajitangaza kwamba ni Msabato. Huyu Mungu naye ni wa ajabu. Mwanzo 2 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kumaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe, akaacha kufanya kazi. Huyo ni nani huyo? Sio Msabato huyo? Sio Msabato huyo Mungu huyo? Aha, akaacha kufanya kazi yote ile. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa kuwa siku hiyo ni Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Huyo moja. Mbili, Yesu naye Msabato. Pasa, acha utani. Kweli, niko kweli. Luka 4 mstari wa 16 anasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Desturi ya Yesu Kristo. Usisahau tunadadafua habari za Wasabato, ni Wakristo. Ukisahau hiyo njia panda utakuwa umeniacha. Kwa hiyo Yesu Kristo ni nani naye? Naye ni Msabato. Na ili tumfuate kama wafuasi wake, kama sisi tunayemfuata bila kuchenga, bila kupita wapi, hapa njia panda imekuwa nyeupe. Kama Yesu ndiye Kristo na sisi ni wafuasi wake, na yeye anatunza Sabato, na sisi wa Sabato sio wa Kristo.
Ningetamani mshangilie hapo jamani, mbona mmezubazuba? Yaani njia panda inakuwa wazi namna hiyo, halafu wewe unaanza kuwa na wasiwasi. Una wasiwasi wa gani? Huyu Yesu Kristo ambao sisi ni wa Kristo. Maana swali limeulizwa njia panda, hivi Waadventista wa Sabato wanajiita wa Kristo? Ni kweli wa Kristo au imekuwaje? Sasa kumbe hata Yesu naye ni Msabato. Akina Petro nao Paulo na Yohana nao wa Sabato. Ibrahimu bwana yeye nikashangaa. Mwanzo 26 mstari wa 5, Ibrahimu naye ni Msabato. Haleluya. Kwa nini usipunge mkono? Kwa hiyo njia panda hii inaeleza wazi. Ufunuo 14 mstari wa 4 anasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako. Hawa wamenunuliwa kutoka katika wanadamu, malimbuko ya Mungu na mwana kondoo. Haleluya. Sasa ukienda katika Kutoka 20 mstari wa 10 na kuendelea, utakuta Bwana anaagiza tufanane na Mungu, tufanane na Yesu Kristo, tutunze Sabato, maana hawa ndio Wakristo wa kweli. Luka naye anasema hivyo hivyo, akatangaza. Ndipo nikauliza swali na wasikilizaji fulani, akasema mchungaji, tumeelewa kumbe Wakristo ni wa Sabato. Sasa mpaka iwe Jumamosi, siku ya saba, sinaweza nikaanza Jumatatu nikaishia Jumapili? Nikamwambia hapana, Biblia imeainisha Sabato ni Jumamosi. Haleluya. Imeainishaje? Imekuja kueleza hapa, tuko kwenye barabara, maana utakwendaje na Yesu bila kumuelewa na kujua kwamba unatakiwa kufanya kitu gani? Hapa anasema ukienda Luka atakwambia Sabato ni lini. Luka 23, 47, 54 na Luka 24 aya ya kwanza. Ana sababu kubwa mbili kukwambia Jumamosi ni Sabato. Sababu ya kwanza anasema siku baada ya maandalio, siku baada ya maandalio ndiyo Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Ijumaa jua linapoendelea kuzama, Sabato ikaanza kuingia na wakaenda wakapata mapumziko ya Sabato. Kwa hiyo Sabato ni siku baada ya Ijumaa. Halafu Sabato ni siku ya saba, maana Biblia katika Luka 24 ya kwanza inatambua ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Kwa hiyo kama siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, utakwenda kujua siku ya saba ya juma ni Jumamosi. Swali, wanaosali Jumapili na wanaosali Jumamosi nani wa Kristo? Na hii njia panda ilikuwa makini ieleweke bayana kwa wacha Mungu, wala usimung'unye mung'unye. Tembea kifua mbele ukijua wewe ndiye Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3 au niishie hapo? Niacheni fujo. Ninaangalia time hapa. Unafikiri nawasikiliza nyinyi? Hapa naangalia time. Si wasikilizi nyinyi. Time yangu ikigonga ngaa, hata kama niko robo tatu, niko robo, naishia hapo. Namba 3. Njia panda namba 3. Mchungaji. Unajua hizi njia panda hamsijui zilikotoka. Niwapatie siri. Kwenye matendo ya kanisa tuna kipindi kinaitwa Fukunyungu. Mnakijua? Tatizo lenu hamuangalii Star Religion. Mtaanza kuangalia sasa maana mnataka kuona mlipojitokelezea. Naam? Kuna kipindi kinaitwa Fukunyungu. Kinafukunyua hujapata kuona. Sasa watu wanajimwaya kuuliza maswali. Na hili ni moja hilo swali na likaitwa njia panda. Sikiliza. Anasema hii rahisi tu, ndio maana tunalimaliza tu sasa hivi. Ninaomba kufahamishwa kwa msaada wa maandiko ni kwa nini kanisa la Waadventista Sabato linazuia waumini wake wasile baadhi ya vyakula kama vile kambale, sungura bila kupindisha na kitimoto. Sikia hiyo njia panda. Sasa kwa ufupi niliwaambia wasikilizaji wangu katika kipindi cha Fukunyungu ya kwamba Wewe usihofu, rudi kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kwa makini Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Tena ya saba inataja na nguruwe, kwa sababu anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Biblia imefundisha wanyama watakaoliwa, samaki wanaoliwa na hata ndege wametajwa. Umeelewa? Lakini wanyama wamepewa sifa kubwa mbili. Moja, wawe wenye kula na kucheua kama ng'ombe anavyofanya, lakini la pili, wawe wamepasuliwa ukwato. Sifa mbili hizo lazima ziambatane pamoja. Mnyama akiwa na sifa moja nyingine hana, maandiko matakatifu yamesema huyo ni najisi. Kwa ufupi, sio kanisa linalowakatalia watu wasile hivi, ni Mungu anayewakatalia watu wasile vitu hivi, hata wao wanaabudu dhehebu gani. Bwana kwa neno lake atawafuata huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Tu cha msingi, maandiko matakatifu ni msingi wa Biblia yako, na kwa kweli njia panda yoyote inafagiliwa mbali kwa kufuata maandiko. Na ndio maana maandiko matakatifu yamesema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kumbe maarifa ndiyo tangazo la nitakwenda. Tena anasema pamoja na Yesu nitakwenda kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa namna hiyo maandiko matakatifu yameendelea kufunua wazi ya kwamba samaki anayeliwa ni mwenye mapezi na magamba. Imesemwa hivyo kwa madhehebu zote zinazotii maandiko matakatifu, sio kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hapana, haya ni maandiko. Halafu utunzaji wa Sabato si kwa ajili ya Waadventista wa Sabato peke yake. Watu wote wanaofuata maandiko lazima watunze Sabato. Hapo ndipo watakuwa wanakwenda pamoja na Yesu Kristo, maana Yesu Kristo alikwenda hatua kwa hatua na kwa jambo hilo. Wangapi jioni ya leo wanasema Yesu asante? Njia panda zitakazoelezwa hapo unisaidie mimi kuelewa na wengine wote wakaweza kuelewa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tusisimame tunapokwenda kuomba? Pastor Mngumi, tafadhali bariki watakatifu hawa. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na una nguvu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Kabla tujaomba, wale walioko mbali, kwa nini msisogee? Mchungaji aombe mbaraka wa jioni ya leo. Uende na baraka za Bwana. Tembea tu tokea kule mbali, usogee tu hapa karibu. Usogee tu hapa karibu tuweze kuomba pamoja. Ombi la mbaraka mkubwa kama huu. Tusibakie njia panda. Njia panda za kiroho ni nyingi. Kila Bwana anachokuagiza unafika unaanza kutatanika, ufuatane na hilo au uliache, hiyo ni njia panda. Tunaomba mchungaji Mngumi atuweke mikononi mwa Bwana ili kila tunapofika njia panda Bwana atupatie nguvu ya kuchagua njia sahihi, ili tunapotangaza kwamba tutakwenda na Yesu Kristo na kuvuka bila isivyokuwa kawaida, ikatimie kweli na mwendo wetu wa kiroho ukawe sawa sawa. Lakini katikati ya mkutano huu kuna watu wenye maombi maalum. Una ombi maalum jambo la kiroho, una ombi maalum la masuala ya maradhi yamekusumbua. Wakati mwingine madaktari wanasema hii haiwezekani, lakini hapa kwenye viwanja hivi tunamtangaza yule tunatamani kutembea naye. Hata tamani tutembee naye tukiwa katikati ya huzuni, la, anatamani tuwe na furaha. Na hapa kuna uponyaji, ukiamini Bwana anakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio, una mipango ya maisha haiendi, imepinda, kila bidii unayoifanya haisukumiki. Unatamani Yesu akufanyie muujiza katika makambi haya, uko katika mkutano huu. Kama ni peke yako, wewe tembea, tunataka tuombe pamoja nawe. Mchungaji ataomba kwa ajili yako. Njoo tu, una jambo kati ya hayo niliyoyataja, tembea tu, njoo, maana hii ni saa ya pekee ya kujiweka wakfu. Tunapokuja na ajenda kwa Yesu wetu, inatia moyo kiasi gani? Tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo. Wewe unajua hitaji lako kwa Yesu na atakutendea, na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Atakutendea. Ninamjua Yesu wangu. Yesu wangu ni wa mambo makubwa matatu. Moja, Yesu wangu ni Mungu, ni Yesu mwenye mambo ya kusurprise. Yaani anakusurprise mpaka unaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka surprise kutoka kwa Yesu? Haleluya. Yesu wangu namba mbili, yeye ni asiyeshindwa na lolote. Ukienda kwake kwa imani atakutendea. Na hili ndilo ninalokuhakikisha katika mikutano hii. Yawezekana asimtendee fulani akakutendea wewe. Akakutendea wewe, maana namna ulivyokwenda kwake inakuwa na namna ya pekee sana. Lakini namba tatu, namjua Mungu wangu ni Mungu wa mianzo mipya. Ikiwa kuna ungamo la dhambi, unatamani kuanza upya, Yesu anasahau. Ya jana anasahau, anakupatia mambo mapya. Makambi mahali fulani nilikwenda siku ya kufunga makambi, watu wanapiga picha zao, wamependeza, wanapiga picha, wana nguo ya Sabato. Kuna nguo ya kuvunja kabati siku ya Sabato. Wamevunja, wamekuja, wamevunja, wanakuja. Nilipokuwa napiga nao picha pale, binti mmoja akasimama kando, akasema, mchungaji, acha wenye furaha wapige picha na wewe, ukimaliza nao njoo unione mimi mwenye huzuni. Unafikiri niendelea kupiga picha? Nikawaacha wenye furaha, nikasogeza sikio langu. Binti yangu unasemaje? Sema, mchungaji, makambi yanaisha, nina huzuni kubwa, ninakwenda kuachika, maana ukoo umekaa, wanasema huyu mwanamke muache, tunapendana na mme wangu, lakini unasema muache, maana hajapata mtoto miaka 7. Binti akasikitika, akasema, sasa mchungaji, nakwenda kuachika. Nikasema, kama Bwana aishivyo, huendi kuachika, huendi kuachika. Nikamuuliza binti, unataka watoto wangapi kwa mpigo? Binti akasema, mchungaji, nataka nini hao? Mapacha. Tukaomba ombi fupi. Yaani mchungaji Mngumi akiomba, mtumishi wa Bwana aliyeitwa kutubariki akiomba, pokea, pokea, nenda kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na hii itakuwa kweli, vinginevyo tunamwabudu Mungu toi asiyejali. Lakini mimi naamini tunamwamini Mungu wa Israeli, Mungu anayejali watoto wake. Ngoja nikwambie, baada ya mwaka mmoja, niseme au niache? Niseme au niache? Tena wachungaji, ndaonyesha picha ya huyu binti. Tunaingia kwenye mkutano, mimi nimesahau, niko kwenye makambi mahali pengine, tuko na timu ya wazee kutoka division, wazee kutoka union. Tunaingia kwenye mkutano mmoja, binti anatokea upande wa pili amebeba mtoto mwingine, binti wa pili anayemfuata namsaidia, mtoto wa pili wanakuja, msafara ukasimama, kuna nini hapa? Binti akasema Pasta Mlozi anajua. Nikasema Mungu wangu, hii nini tena hii? Sikumbuki kilichotokea. Kuja kumuuliza akasema, Pasta, mimi ndio yule binti siku ile wengine walikuwa na furaha, leo zamu yangu nina furaha. Wale watoto wale nilikwambia mapacha wale ni hawa hapa. Nikamwambia Pastor Lekunda, Dr. Lekunda, omba. Akasema hakuna, utaomba mwenyewe unayeombea watu mapacha. Kwa hiyo kwenye hiyo picha nimekumbatia mtoto huku na huku, wale wazee wamenizunguka, nikaomba ombi na machozi yananitoka kwamba kumbe Mungu unasikia, ulisikia zamani, hata leo unaweza ukasikia na kuwatendea watoto wako. Ajenda yako imekwenda mahali sahihi na Yesu atakubariki sana. Pastor, karibu.
Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, Mungu uliyetuumba na Mungu uliyetukomboa kupitia kifo cha mwanao mpendwa na wa pekee Yesu Kristo.
Tunakuja mbele zako katika masaa haya, katika mianzo hii tu ya kambi, Mungu wa mbinguni, tukikuomba utusamehe dhambi na uovu wetu, kwa sababu yawezekana tumekutenda dhambi kwa kunena, kwa muonekano, kwa kuwaza, na tunashindwa kwenda zaidi ya kawaida. Tusamehe Mungu wa mbinguni, ili hata maombi yetu yakapate kibali machoni pako. Asante kwa ajili ya neno lako jioni hii ya leo, maana tuko katika njia panda nyingi za maisha, na wakati fulani tunashindwa kupata majibu kwa sababu ya hizi njia panda. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, ukatuwezeshe kupitia ndani ya mioyo yetu, ambapo ndio chanzo kikubwa cha maamuzi yetu ya kukuelekea wewe na kukufuatana pamoja nawe. Bwana, ukatusaidie ili tukaweze kwenda zaidi ya kawaida, tukatende zaidi ya kawaida tukiwa pamoja na wewe, maana tukiwa peke yetu hatutaweza. Mungu wa mbinguni, si tunatamani kuwa pamoja nawe ili tutende, tuende zaidi ya kawaida, na baadaye utupatie zawadi ya uzima wa milele. Watu wako, watoto wako wa kike kwa wa kiume, wamesogea mbele kama ishara ya kuja mbele zako, kwa sababu wana changamoto mbalimbali katika maisha yao. Na Mungu wa mbinguni, wewe ambaye ahadi zako ni za kweli, wewe ambaye ulisema anayekuja mbele zako kwa imani, Bwana unaonekana kwake, ninakuomba kwa namna pekee, onekana kwa watu wako hawa. Yule ambaye ana changamoto za kiafya, Bwana nakusihi, onekana katika maisha yake, mpatie ahueni, mponye Mungu Baba kupitia makambi haya, kwa sababu amekuja mbele zako kwa imani. Mungu wa mbinguni, wako watu ambao wana mikwamo mingi katika biashara zao, wako waliokwama katika ajira zao, wako waliokwama katika mambo mbalimbali. Bwana, tunawaleta mbele zako. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kwa kadri ya mapenzi yako, nenda kawafungue watu wako, maana makambi ni sehemu ya kufunguliwa vifungo vya namna hii. Mungu wa mbinguni, asante hata kwa ajili ya watumishi ambao wako hapa, ambao unaendelea kuwatumia kwa ajili ya kuleta neno lako mbele za watu. Na kusihi Mungu wa mbinguni, endelea kuwapatia afya, endelea kuwapatia mafunuo zaidi, endelea kuleta watu wako mbalimbali kutoka maeneo yote, kona zote za hapa Himo, ili tuweze kutafakari katika neno lako, tuweze kuponywa, tuweze kwenda zaidi ya kawaida. Tumechoshwa na dhambi katika dunia hii. Mungu wa mbinguni, jioni hii ya leo tunaporudi majumbani, rudi pamoja nasi Mungu wa mbinguni. Siku kwa namna ya pekee, otesha njozi za pekee, tupatie mawazo ya pekee, endelea kujifunua kwa namna ya pekee kwa kila mmoja wetu, na kila mmoja ahisi kuonana na wewe, ahisi mabadiliko, ahisi kuona kwamba bila wewe hakuna lolote ambalo tunaweza kulifanya, na hivyo tunakuhitaji wewe daima, Mungu wa mbinguni. Neema yako isiyopimika, ukuu wako ambao umetamalaki, ulinzi wako ambao Mungu wa mbinguni umeahidi kuwa pamoja nasi, na ukaendelee kuwa pamoja na kila mmoja wetu, Mungu wa mbinguni, aliye mdogo mpaka aliye mkubwa, aliyekata tamaa mpaka mwingine ambaye ana matumaini. Bwana, wote washikilie katika viganja vyako, na leta mabadiliko makubwa kupitia mikutano hii, Mungu wa mbinguni. Asante kwa sababu umetusikia, asante kwa sababu utatutendea, asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utatembea pamoja nasi hatua kwa hatua, tukaenda mwendo ambao sio wa kawaida, maana tunatamani kuwa wanafunzi wako Bwana, tunatamani kuwa chini yako, tunatamani kuwa katika maongozi yako, kuanzia ndani ya mioyo yetu, sio katika mionekano tu. Mungu wa mbinguni, tufanyie hivyo na kuzidi. Tunakuomba tukiamini kwamba utatutendea na kutujibu sawa sawa na mapenzi yako, kwa kuwa tunaomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen, amen. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki. Bwana wabarikie. Amen.
Bwana wabariki sana wana mkutano, na imani wote mmebarikiwa kwa uzuri kabisa na ibada ya siku ya leo.
Mtazamaji, hivyo ndivyo sisi tunakamilisha ibada yetu kwa siku ya leo. Ni kualike hapo kesho tutakuwa na mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea kanisa hili la Waadventista wa Sabato Himo. Ulikuwa nami Elizabeth Nabos Manyonyi. Sina la ziada mpaka hapo, lakini nyuma ya kamera kaka Goodluck amehakikisha matangazo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa, bila kumsahau Edwin Machage. Bye bye.
Ahimidiwe Mungu Baba, Bwana wetu Yesu, ambaye kwa rehema zake ni nyingi kwetu, alituza mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Ahimidiwe Mungu Baba, Bwana wetu Yesu, ambaye kwa rehema zake ni nyingi kwetu, alituza mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Ndugu, ninakualika tusije ukosa uzima milele, tukikaa ndani yake Bwana Yesu, ushindi ni hakika. Ndugu, ninakualika tusije ukosa uzima milele, tukikaa ndani yake Bwana Yesu, ushindi ni hakika. Bwana ameandaa makao ya milele, makao yasiyoharibika wala kunyauka, kwa wale watakaozishika amri zake na kufuata maagizo yake. Bwana ameandaa makao ya milele, makao yasiyoharibika wala kunyauka, kwa wale watakaozishika amri zake na kufuata maagizo yake. Ndugu, ninakualika tusije ukosa uzima milele, tukikaa ndani yake Bwana Yesu, ushindi ni hakika. Ndugu, ninakualika tusije ukosa uzima milele, tukikaa ndani yake Bwana Yesu, ushindi ni hakika.
Ushindi ni hakika. Ndugu, ninakualika, tusije ukosa uzima milele, tukikaa ndani yake Bwana Yesu, ushindi ni hakika. Ndugu, ninakualika, tusije ukosa uzima milele, tukikaa ndani yake Bwana Yesu, ushindi